Kwanza nipongeze kamati kwa taarifa, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kufahamu katika idara ya kilimo kweli nimeona mikakati mizuri ya kwenda kuendeleza kilimo katika maeneo yetu na katika kuwezesha wananchi kiuchumi, lakini katika mkakati huu wa zao la alizeti na ni mkakati wa kimkoa, je, halmashauri imejipangaje katika kwenda kutoa ushauri kwa ajili ya wananchi katika idara ya kilimo katika maeneo ambayo hayana maafisa ugani? Kwa sababu tuna mkakati huu, halmashauri imejipangaje kwenye hilo? Lakini swala la pili, katika swala hilo hilo la kilimo na umwagiliaji, je, mpaka sasa ni maeneo mangapi angalau tumeyabaini yenye kilimo cha umwagiliaji ili basi kuona msukumo sasa tunakwenda kwenye tija ya kilimo kama jinsi ambavyo tumeona sasa serikali imejipanga katika swala la kuendeleza kilimo? Ni maeneo mangapi ambayo yameainishwa kwenye swala la kilimo katika halmashauri yetu ya mji?
Kwenye kazi za maendeleo ya jamii zilizofanyika, wameonyesha ufuatiliaji wa marejesho ya mikopo ya vikundi na kutoa mikopo ya vikundi, lakini huku hawajaonyesha. Tulihitaji kwamba muoneshe mikopo iliyotolewa, wanakaa mitaa gani, kata gani na majina yao ya vikundi.
Nimeona katika taarifa ya kamati muliweka mipango ambayo imetokana na kikao cha wadau wa elimu tarehe 10 Februari mwaka huu. Sasa ningependa nipate mkakati wa kiutekelezaji ambao tayari kamati imeuweka wa kifungu namba 12 unaosema uboreshwaji wa mfuko wa elimu ndani ya halmashauri ya mji. Ni upi mkakati ambao tayari mmekwisha uweka wa kuboresha huo mfuko wa elimu? Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vyema tukaupata kwa faida ya baraza na wananchi wetu ambao wanatusikiliza, tuone kama mkakati huo umewekwa na ni upi, kwa sababu hapa haujaainishwa, pameandikwa tu utakuwepo mkakati from February mpaka leo mwezi wa 7. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kipengele kinaeleza juu ya changamoto ya madawati. Kamati iliweka utaratibu kuwa taarifa ya utekelezwaji wa madawati ambayo yalikuwa yanawezeshwa na mfuko wa jimbo pamoja na gharama za halmashauri na wanaojitolea itatolewa mara tu kazi itakapokamilika. Leo tunazungumza ni mwezi wa 7, mwaka umekwisha, taarifa hapa hatuioni. Atusaidie mwenyekiti wa kamati, taarifa ya madawati kwa uhalisia wake ikoje, na tuweze kuona imepunguza tatizo kiasi gani, changamoto bado iko kiasi gani, na ni upi mkakati wa kamati wa kwenda kukamilisha upatikanaji wa madawati kwa kila shule. Sehemu ya tatu ni changamoto ya utoro wa wanafunzi katika shule ya sekondari Ula, ambapo taarifa ya kamati inaonyesha wanafunzi 58 na kamati ilijiwekea utaratibu wa kwenda kuwafikia wazazi kuwapa elimu. Sasa tupate angalau utekelezaji, wamewafikia wazazi wangapi, na je, sheria ipi inatumika kwa watu ambao watoto wao wanaacha shule kienyeji kupitia sheria za elimu nje na kuwapa tu elimu ya muhimu elimu, lakini ni sheria ipi iliyotumika kwa wazazi ambao wamefanya uzembe na watoto wao kutoroka, mfano wa Ula sekondari?
Mwenyekiti, mimi nilikuwa nataka kufahamu kwamba kwa mara ya mwisho ni lini kamati hii ya elimu ilifanya ziara kwenye shule kuona hali ya mazingira ya utolewaji elimu katika mazingira katika shule zetu, kwa sababu ziko shule watoto wanasoma kwenye madarasa, lakini kinachosubiria ni upepo tu kiezue mabati, mfano shule ya msingi Iboni. Lakini pia nataka kujua kwenye afya ni lini kwa mara ya mwisho uongozi mnaita CHMT kama sikosei, walikaa kikao na watumishi wa ngazi ya chini, wale watoa huduma, manesi na madaktari ambao hawapo katika idara, kuwasikiliza matatizo yao na ni nini hatua ambao walichukua.
Jambo la kwanza, swali la kwanza limeulizwa na ndugu yetu Mheshimiwa Diwani Abushe kwamba namna gani sasa tunajipanga kuhusu kutoa ushauri wa kilimo cha mkakati cha zao la alizeti katika mitaa yetu, hususan kuna baadhi ya mitaa hakuna afisa ugani. Tumejipanga vizuri kwamba jambo la kwanza Jambo zuri, tutapata usafiri, afisa ugani wote wakati watapata pikipiki, lakini pia kutakuwa na bajeti ya mafuta kutoka wizarani. Kwa hiyo tuna imani sasa watatembea kila maeneo ambayo hayafikiki, watafika juu kutoa elimu kuhusu kilimo hicho bora cha alizeti cha kimkakati katika mkoa wetu wa Dodoma ili kuondoa uhaba mafuta. Hilo jambo la kwanza. Lakini vile vile jambo la pili, mikutano pia inaendelea katika mitaa ya kutoa elimu kuhusu kilimo cha alizeti. Sio hiyo tu, pia hata ndugu zetu na kiwanda cha Mavere pia anatoa mikopo mizuri kwa kilimo cha alizeti, na afisa ugani wanatoa elimu hususani kwenye kata yangu kama Seli, mitaa yote ishapita, wameshatoa elimu kwa wananchi. Kwa hiyo mitaa mingine elimu zinaendelea na mitambo bado, basi watakuja afisa ugani ikiongozwa na mkuu wa idara ndugu yetu Kiseto. Lakini vile vile anataka tuainishe maeneo ya kilimo cha umwagiliaji ni maeneo gani na mkakati gani ambao tunao. Pia kikao juu cha kamati kilielekeza na kimeagiza ndugu yetu afisa kilimo, maeneo yote yenye vyanzo vya maji lazima kuna kilimo cha umwagiliaji wa mashine au wa drip. Kwa hiyo tumetoa maelekezo haya, lakini yako maeneo ambayo na kilimo kinaendelea. Ukienda Chemchemu, ukienda kule Mrua, ukienda Munguli mpaka Seria bado kilimo cha umwagiliaji kinaendelea, na ndio wanaita mboga mboga. Ukienda Nkuku yako maeneo, lakini bado sasa hivi tutaainisha, lakini pia tutatembelea kuona kuchukua changamoto juu tunafanyaje. Na pia hata mheshimiwa mbunge tulimpeleka baadhi ya sehemu ya kilimo cha umwagiliaji na akaona, na yako msaada aliotoa kama Kingali alisaidia mashine za kilimo cha umwagiliaji, lakini hata Seria pia kaahidi kuwasaidia wakulima wale kilimo cha umwagiliaji. Mkakati ipo, lakini kwa mkuu wa idara pia naye tumemwagiza sasa tuende kimkakati. Maeneo yote yanayopitwa na maji lazima kuwe na kilimo cha umwagiliaji, na sisi tutafuatilia na kikao kinachokuja tutaona mafanikio na tutaainisha maeneo gani tumetembelea na ziko changamoto gani. Yako maeneo ambayo maji yanaisha mapema, yako mengine maji hapo ya muda mrefu. Kwa lazima tupate wataalamu na ni mawazo ya wataalamu kitu tupate na mawazo wenyeji kwa maji haya yanaisha mwezi wa ngapi. Unaweza kulima kilimo afu mto Bubu kakata mwezi wa 9 na mazao yapo. Kwa kuna haja sasa ya kufanya utafiti wa kitaalamu, atatuambia kama Mlijo maji yamekata mapema basi mpaka sasa hivi watu wanalia sasa mazao yanakauka. Kwa hiyo ndugu yangu Mheshimiwa Diwani, usijali, tutatembea na kwako pia kuna korongo kule la Bubu kutoka King'ang'a. Swali jingine liliulizwa kuhusu watumishi wale 6 wasiolipa ile malipo ya upotevu wa pesa kwenye mazahanati. Wako waliolipa bado sijalipa ambao walikuwa ni wa mkataba ulikuwa UDOM. Lakini pia tuliuliza wale wanaendelea kulipa kidogo kidogo. Labda fahamu zaidi atuambie mpaka sasa hivi baada ya kikao kuisha juzi tuliuliza, labda mganga mkuu atuambie toka kikao kiisha mpaka sasa hivi je, shilingi ngapi mmelipa, kwa sababu taarifa juzi ilikuwa wanalipa kidogo kidogo. Kwa baadaye atatufanulia kwamba baada ya kikao cha kamati kuisha kumuuliza akasema watalipa kidogo, basi atatuambia ni shilingi ngapi sasa hivi wamelipa na taratibu zikoje. Lakini wale ni watumishi wa mkataba, lakini wapo UDOM, bi maana hela hizi zitalipwa, lakini atoa ufafanuzi vizuri kwa mpaka sasa hivi mkakati ikoje ya ulipaji. Wale wengine wamemaliza malipo. Lakini pia Mheshimiwa Fatuma ameuliza namna ya kuainisha vikundi ambavyo vipewa pesa, vilivyolipa, ambavyo havijalipwa na viko wapi. Kwenye sisi taarifa kamati yetu iliainishwa hela zilizotoka na vilivyopewa na ambavyo vikundi ambavyo vimepelekwa mahakamani. Mpaka juzi ushalipa zaidi ya milioni 1, taarifa ambayo ninazo. Kwa hiyo mkakati ya ulipaji inaendelea, lakini sasa tutaweka mikakati pia hata sisi pia tutembelee vikundi hivyo. Ndugu yetu Mheshimiwa Lecho ameuliza hali ya hospitali na changamoto nyingi sana, hata paracetamol hakuna. Ni kweli, lakini juzi niliumwa nikalazwa, nikapewa dawa, mimi nipata paracetamol, nipata dawa nyingi nipata, labda sijui kaenda wakati gani mgonjwa, mimi siku 4 zilizopita nilikuwa naumwa na nikapewa dawa zote, sikununua, nilikuwa natumia bima. Labda muda alioenda alikosa paracetamol sijui ikoje, lakini mikakati iliyoweka tumeagiza mkurugenzi wa kikao cha kamati tufanye kikao sasa na watumishi wote wa kituo cha afya na wa samani wa hospitali yetu ya wilaya ya Kondoa mji, kuongea nao kujua changamoto, lakini ziko kero tumezipata, tutazungumza nao. Lakini pia mganga mkuu tulimwagiza zile ambazo haziweza aanze kuzifanyia kazi, lakini Tumepanga kwenda ziara, tutawaambia lini, lakini tulimwambia mkurugenzi alikuwa kaimu alikaimu apange tarehe ya kwenda kuongea na ndugu zetu wauguzi wote na madokta kujua changamoto ni zipi. Lakini vile vile tukumbuke kwamba hospitali yetu ya halmashauri ya mji inahudumia halmashauri nyingi. Watu wa Kiteto wengine wanakuja hapo, Kondoa vijijini wanakuja hapo, Wachemba wanakuja hapo, baadhi ya hana ngule mtiri yangu na huko wanakuja hapo Kondoa yetu. Kwa hiyo unakuta bajeti yake ni ya Kondoa mji, lakini inahudumia halmashauri nyingi sana. Lakini kwa kuwa Chemba wanajenga hospitali na Kondoa DC inajengwa na imani ikamilika, tutapunguza ile wimbi la watu kuja wengi. Lakini vile vile kuna barabara kubwa ikitokea ajali wanakuja hapo. Kwa hiyo tumuombe pia mheshimiwa mbunge akaliongelee kwamba hospitali yetu inahudumia halmashauri nyingi, lakini iko barabara kubwa, basi namna gani iangaliwe namna ya kuongezewa zile za dharura. Lakini tutakaa nao, tutaongea nao zile changamoto, pia tutazungumza kwenye kikao hicho cha kamati ya elimu, afya na uchumi, kinakaa muda si mrefu baada ya kikao hichi kuisha. Dada yangu Lecho pia akauliza kujua changamoto, kutembea kujua changamoto katika makambi yetu. Tukili changamoto tunazipokea na juzi kwenye kamati tulizungumza na tukatoa maelekezo kwamba namna gani ikiwepo kutoa motisha kwa walimu wetu wanaofanya kazi muda wa ziada. Pia mkurugenzi kalichukua na alifanyia kazi, lakini kutembea bado haujatembea kujua changamoto zikoje. Lakini pia kikao hichi pia tunataka tupate ufafanuzi mzuri ya namna gani kamati zinaweza zikafanya ziara, kwa sababu tukiuliza unaweza kaambiwa kamati inafanya, kamati ya fedha ndio inafanya ziara. Kuna swali la ndugu yangu Ganga, pacha wangu kata jirani, Selia na Ganga tuko jirani kabisa. Mheshimiwa Ganga anataka ajue mikakati sasa ya utekelezaji katika maboresho yale ya elimu tumeelezea humu. Kwa ningeomba swali hili ataijibu mjumbe wangu Zainab Harubu. Kwa hiyo siku ndio ilikuwa rasmi Jelo Ganga, naomba amjibu Zainab Harubu kwa sababu atajibu Harubu mikakati hiyo iliyopo. Lakini vile vile anataka ajue mikakati ile elimu utoro sugu shule ya Ura, kisio Ura tu, shule nyingi pia zina changamoto ya utoro sugu ikoje, lakini tumeelekeza sheria zipo kwa mtu anapokuwa mtoro anatakiwa taarifa zile kwa mtendaji wa mtaa, mtendaji wa mtaa anatakiwa basi swali ile walidhibiti wao, liko ndani ya uwezo wao, lakini akishindwa yuko mtendaji wa kata, akishindwa pia mkuu wa wilaya yupo, yuko wigo mpana wa kuzuia utoro. Kama kamati tunaomba sasa, nasema diwani tutie nguvu, hata sisi pia tuna haki ya kufuatilia. Mimi kwangu kata yangu mimi mwenyewe nafuatilia watoro wote, majina akija ita mzazi ita mtoto, shida iko wapi, tunakaa pamoja. Kwa na sisi pia kama diwani tukatie nguvu namna gani ya kutatua changamoto za utoro, si za mtendaji, sio za kamati, sio za diwani peke yake au sio za mwenyekiti, bali na sisi kama viongozi ambao ndio mwenyekiti wa ODC, wekeni mikakati kwenye ODC yenu, wekeni sheria ndogo ndogo, mnataka mfanyeje. Kwa ni vyema katika vikao vyenu vya wananchi wekeni sheria ile. Mimi kwangu kuja kikao cha wazazi, mzazi lazima, asipokuja ni 10,000, shule ya sekondari, shule ya msingi 5,000. Tumejiwekea wenyewe kwenye kikao cha wazazi sheria hizo ndogo ndogo. Kwa hiyo naomba na wewe kwa kata ambazo zipo zitumie miongozo hiyo, pangeni wenyewe au mwingiliwi. Mkitaka nguvu ya mkuu wa wilaya anakuja, nguvu ya mkuu wa polisi anakuja. Mimi juzi polisi, mkuu wa polisi nilimuita akaja kata yangu kwenye mtaa wa Seli, alikuwa una usumbufu kidogo, akakazia pale. Watoro tutawakamata, wanawapa nyumba wanafunzi, akasema pale, kwa heshima inapatikana, vyombo vipo tuvitumie, wapo kwa ajili ya kusaidia sisi. Kwa hiyo naomba na sisi madiwani na Mheshimiwa Mbunge aweze lini mara mwisho tumefanya ziara ya kuongea na wahudumu wa hospitali yetu ya Kondoa, halmashauri ya Kondoa mji lini sasa? Mheshimiwa Mbunge hujafanya ziara, lakini tumepanga kwenye kikao kilichopita tufanye ziara kusikiliza shida, kero na zile kero za wananchi tuwaambie, na wao kila wao tuambie, ili zifanye kazi. Kwa na kuomba tutakutaarifu lini, nawe tukuombe na uhudhurie kwenye ziara hiyo, na uje wasikilize, kwa sababu wewe ndio mwakilishi wetu kule bungeni, na kwa ni vyema zaidi tutakupa taarifa ni lini, lakini soon tutafanya, baada ya hiki kicha tutafanya fiko na wiki inayokuja.
Swala la Mheshimiwa Ganga linalohusu kikao cha wadau wa elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yetu iliazimia kwanza kabisa vifanyike vikao vya wadau wa elimu kupitia kwenye kata zetu, na imani vikao vile vimefanyika.
Baada ya vikao vile kufanyika, sasa tunasubiri miktasari kutoka kwenye kata na maazimio ya miktasari ya kutoka kwenye kata. Baadaye tunaandaa kikao cha ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo Mheshimiwa Ganga, kama hujaleta kikao cha maazimio kutoka kwenye kata yako cha wadau wa elimu, tunakuomba basi uwasilishe ili tuunganishe yale yote ambayo mmekubaliana kwenye kata, na miongoni mwao yatakuwa ni sehemu ya maazimio ya kikao cha wadau wa elimu wa ngazi ya halmashauri.
Lakini tusichukue changamoto ambazo kuna mtu amekuja nazo anakuletea, inawezekana sina uhalisia. Twendeni tukathibitishe. Hospitali haiko mbali, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hospitali kutoka labda makao yetu hapa mpaka kufika hospitali umetembea mbali ni kilomita 2. Unaweza ukaenda ukathibitisha ukapata taarifa. Alafu mwisho wa siku ukija unakuwa na hoja kwamba nilikwenda, nilimkuta mganga mkuu atakuwa shuhuda, niliuliza 1 2 3 akaniambia hamna. Lakini dawa tunazo kwa sababu deni tulikuwa tunadaiwa na Mshitiri, kwa maana Bari Pharmacy tulishalipa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na tunaendelea kulipa taratibu na karibu tunamaliza kulipa lile deni, tutapata dawa kwa 100%. Kwa hiyo niwatoe shaka, na ndio maana hata nilisema kwenye kikao cha kamati ya fedha, hata CHF kwa mkoa wa Dodoma, taarifa za mwezi wa 5 na mwezi wa 6, Kondoa mjini kwenye huduma za CHF tumeongeza sana na tumeongoza katika mkoa, kwa sababu upatikanaji wa dawa umekuwa mkubwa, kwa sababu wananchi wengi wamejiunga na CHF kwa sababu dawa zipo. Ila kama huna dawa hospitalini au kwenye zahanati huko, ni ngumu sana mwananchi kwenda kulipia CHF kwa sababu hakuna dawa. Lakini kwa sababu zipo, ndio maana wanajiunga. Na mratibu wa CHF yuko pale, Bwana Nzota, ndio ambaye kila siku anapita huko kwa ajili ya kuhamasisha na kuorodhesha idadi ya kaya ambazo zinajiunga.